Ruto na watu yake wanamulika mimi sana kwa sababu ya hii mlima Kenya. Najua hii mlima iko na kura milioni 6 na vile ninaona itaenda milioni 8, na hii kura imeamua, haijaamua itachagua nani, lakini imeamua na nani itafukuza, si ndio? Sasa Ruto is cornered from the mountain, from Lower Eastern, from Western, Nairobi, Coast, he is cornered. Amejipata pahali Moi alijipata 1992. Moi had been cornered in 1992. Lakini akakuwa mjanja sana. Na sisi hatukuwa tumeerevuka. Akakuja hapa mlimani. Hii kura ya mlima ilikuwa imemkataa yote vile imekataa William Ruto leo. Akapanga njama, akajua ndio nipite, lazima nigawanye hii mlima. Lazima nifanye kila kitu nigawanye hii mlima. Akafanya yake na wazee na nani na intelligence. Matiba akasimama. Akapata watu yote ya Murang'a, Kiambu, Nairobi na Nakuru. Kibaki akasimama akapata kura ya Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Meru and Embu. Jaramogi akasimama akapata ya Nyanza. Matiba akapata 1.4 million. Kibaki akapata 1 million. Jaramogi akapata 900,000. Ukijumlisha yote 3.3 million. Moi akapata 1.9, akawashinda wote. That is what happened. Hatukuerevuka. We repeated the same mistake in 1997. Sasa kutoka hapo ndio wazee waliketi na watu ya kanisa wakasema hapana, sisi ni wajinga. We are the majority, lakini tunagawanya. So 202 tukasema hakuna kugawanya. Watu wote wakakuja pamoja. Ndio Kibaki akapata 3.6 million against ya Uhuru ya 1.8. What is happening today? William Ruto na watu yake wanasema the only way they can have a chance ya kujaribu ni kugawanya hii kura ya Mlima Kenya. Isipogawanyika hata hakuna haja ya kusimama, kwa sababu hii milioni 7 ikiwekwa ya Ukambani milioni 3, ya Western milioni 4, ya Coast milioni 2, si ameenda nyumbani? So ile kazi yako naye ni vile atagawanya hii mlima, na ile mtu nazuia yeye kugawanya hii mlima ni kamuti hapa Munyoro kanaitwa Riggy G. Sasa hii mtu lazima awelekezwe makobora na fitina ati ni mukabila. The problem of Kenya is not tribalism. The problem of Kenya is theft of public resources, misappropriation of public funds, violation of human rights, killing of Gen Zs, selling of public assets. Lakini Ruto ana shift narrative ati shida ya Kenya na ukabila. There is no community that has a problem with any other community. So anataka kugawanya hii mlima ndio aone kama atang'ang'ana. Naye mimi na watu yangu tumekaa ngumu.